Wewe unatumika vibaya sana na hii government. Hii government inakutumia kama peti yao, ng'ombe tu. Venye ng'ombe inatumikanga ndio unatumika. Because wewe ukiambiwa ni kufanya hivi unafanya. Wewe uliambiwa ukuje utusiane, ukakuja ukatusiana. Ukakuja ukatusi mpaka Natembeya. Ndio hiyo the same wewe huko umechoka kutusi nani? Gachagua bado unaendelea kumtusi. Ukimwekelea yeye ndio anakidnap. Instead ujue ni huyo bosi wako Kasongo, yeye ndio anaendelea kukidnap vijana. Many guys, vijana wengi wanakosekana. Lakini we Kimani Ichung'wah bado, we ng'ombe Kimani Ichung'wah unatokea tu kwa barabara bado unasema Kasongo hana makosa, ni Gachagua ndio anakidnap. Na wewe furaha yako ni kuongea kitu yenye hakuna na matusi. Hizo ndio vitu zenye unafikiria kwa akili yako. Na mavijana wewe ulichaguliwa pale kwa majority leader, uko unashughulikia vijana na hakuna kitu yoyote unafanya. Vijana wanateseka huko, wana mboka, wana wera, wanaumwa kila saa. Hakuna kitu yoyote inafanyika saa hii. Wewe unafurahia zaidi venye unaendelea tu, venye unaendelea kukaa. Hizo ndio vitu zenye unafurahia nazo. Mimi nashangaa sana unafanyaje. Let me tell you the truth. The life is so hard. Na hakuna kitu kingine unafikiria. Fikiria kwanza hawa Wakenya, wachana kufikiria huyo boss wako. Your own boss does not do anything. Hakuna kitu yenye ametusaidia nayo. Your own boss anatuumiza. Kasongo anatuumiza usiku na mchana. But nyinyi mko proud sana kuingia kwa ile government kutusi hata raia. Hizo ndio vitu zenye mko nazo. Hakuna kitu ingine mnafikiria. Let me tell you, unaona hawa raia wenye waliwaweka juu ya hiyo kiti ndio watakuja. Na kwanza mwenye ana manifesto ya Gen Z, chani kuambia atakuwa akienda nyumbani, atakuwa kizega kuzega. Hakuna kitu ingine tutakuwa tunamnako nazo. Atakuwa kizega kuzega. Life is so hard. Chaneni tuambiane ukweli, kama mimi saizi wera sina. Juu life imekuwa hard. Nimekaa kwa nyumba, ndio hiyo nyumba inaelekea kufungwa. Juu maisha imekuwa ngumu. Mimi nashangaa hata ndafanya nini. Life imekuwa hard sana. Mimi nawaambia kaa wa Kenya, tuachaneni kusikiza hizi government za ufala. Tuamke na stand up na our own majority, tusimame na ukweli yetu. Tuachane na ujinga yenye inaendelea. Hii ujinga inatuumiza, hakuna kitu yenye inatusaidia nayo. Tusimameni kawa Kenya venye maGen Z walikuwa wametokea. Tusimame hivyo na ukweli. Kasongo akitudanganya tunamwambia hiyo umetudanganya. Akifanya hapa vibaya tunamwambia amefanya vibaya. Na aache kutumia Kimani Ichung'wah. Saizi mnaona anataka kuchapa Kindiki amtoe. Hata nyinyi mnajionea na macho because the government is not helping us. Hizo vitu zinatuumiza sana. Wachaneni tuongee ukweli kama Wakenya. Sisi tunataka tuone tumetengenezewa a good future of our Kenya. Kenya tuone penye iko. Sisi tunataka ma stadium. Tunataka stadium penye vijana watakuwa wanacheza ball. Tunataka marodi. Uchumi itengenezwe. Kazi zirudi fine venye zilikuwa. Because life is so hard. Let me tell you the truth. Life iko so hard. Mtu mwenye anajua saizi yako Kanairo ama mjiji, mwenye ako jiji anajua venye life iko. Saizi kupata ngata ni ngumu. Ngata kwanza, hiyo mambo ya ngata ikiweza punguzwa life inaweza enda chini. But kuna ng'ombe inaitwa kina Kimani Ichung'wah, washughuliki na sisi. Kimani Ichung'wah ndiye ashughulike na tumbo yake venye atapatiwa na Kasongo. Hiyo ng'ombe inaitwa Ichung'wah, kuna venye itashughulika tu venye nani ataipatia tu. Hizo ndio vitu zenye tu atashughulika nazo. Na mimi namwambia hiyo breed yake si ya Mkikuyu, because hakuna Mkikuyu hufanya tabia kaa hiyo. Sijaiona Mkikuyu yoyote ako na tabia kaa hiyo ya ng'ombe ya Ichung'wah. Unaona hiyo ng'ombe Ichung'wah? Hakuna mtu mwenye ako na tabia kaa hiyo kaa yeye. Yeye ako na tabia mbaya sana. Na mimi nasema we ng'ombe Ichung'wah wewe, nikwambia utaacha kutusi watu venye unawatusi. Shughulikia watu kenye ulichaguliwa. Na mimi nakwambia ukiendelea na hiyo tabia Kikuyu urudi na itoka Gikuyu godha tena.